Bongo Trendy TV.
Okay, sawa bana, tuko na Shamsa Ford and you look so pretty.
Na Shamsa Ford. Mambo.
Thank you, Safi.
Unapendeza sana.
Thank you, darling.
Okay, leo ni siku ya ufunguzi naweza nikasema wa tamthilia mpya ya muziki, mwanamuziki.
Yeah.
Niambie umeshiriki kwenye tamthilia hii?
Hapana, sijashiriki. Ila mimi ni moja ya zao la Jerusalem Film Company. Yaani zao la JB, ni mtu ambaye amenikuza, nimepata nafasi kubwa sana kucheza movie nyingi sana kwenye kampuni yake. Ndio maana nipo hapa.
Okay, ile taarifa ya JB kusema kuwa ataachana na kuigiza, atakuwa anakaa nyuma ya kamera, wewe kama mwigizaji mwenzake ambaye pia unasema amekukuza, uliipokeaje?
Yeah. Of course inauma kwa sababu ukizungumzia JB ana uigizaji wake wa tofauti, yuko so unique. Yaani hamna mtu ambaye anaweza akaichukua nafasi yake. Ukiangalia appearance yake, uigizaji wake, yani inauma, lakini pia on other side ana sababu zake mwenyewe za kuwa nyuma ya kamera, labda ameamua kuwapisha na wengine, watoto wengine wakuze kama mimi alivyonikuza. So it's sound good. Yeah.
Okay, kutoka kushiriki kwako kwenye tamthilia hii ya mwanamuziki ni kwamba mpunga au bajeti haikufikia ile pesa ambayo ulikuwa unaitaka au nini ambacho kimefanya hakushiriki kwenye tamthilia hii?
Sikushiriki kwanza kwa sababu sikuwa na nafasi kwenye hiyo tamthilia, na pia mimi nilikuwa na shuti sehemu nyingine, na pia kwa sababu mimi tuna mkataba kufanya kazi nyingine. Unajua inapokuja swala kwa mimi nachezea kwenye Jerusalem Film Company, kwa hiyo JB anaumizaga kichwa sana, yani kutafuta story kubwa itakayo nibeba mimi, itakayofanyaje. So hiyo ndo sababu. Yeah.
Okay, tumeingia mwaka mpya 2022, tumewacha 2021. Na mimi kuna vitu ambavyo umejifunza labda kupitia mwaka uliopita, makosa ambayo uliyapitia ambayo hautatamani aje kutokea. Kitu gani ambacho umejifunza kikubwa ambacho pia labda hautatamani kitokee kwa mwaka 2022?
Mimi kiukweli najifunzaga kila siku, kwa sababu unaambiwa huwezi kusema nimeshajifunza hiki mimi niko sahihi. No. Yaani mimi kila siku ni mtu ambaye nakuwa katika kujifunza, najifunza vitu vingi, nimejua vibaya, nimejiepusha na vibaya, nimejiweka karibu na vitu vizuri. Lakini kikubwa nilichojifunza ni kufocus kwangu mimi mwenyewe, yani kujifocus katika maisha yangu, kutoangalia maisha ya mtu mwingine, kutojali ya watu, nijali ya kwangu mwenyewe. Na nimejifunza kwamba maisha ni yako wewe na si ya mtu mwingine. Kwa na mimi nimesimamia kwenye hiyo kauli 2022.
Okay, kitu gani ambacho kinakufanya ukikaa una regret kwa kuwa ulikifanya labda mwaka 2021?
Mimi ni mtu ambaye huwa nikifanya kitu nafanya kwa akili yangu na si kwa kusukumwa na mawazo au na hisia au na chochote. Kwa chochote nilichokifanya mwaka jana nilikifanya kwa akili yangu timamu, kwa siwezi kujutia.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu kanong'oneza kwambia mapenzi yamemchapa sana mwaka jana.
Mapenzi mimi hajanichapa mwaka jana. Mimi tangu 2022, tangu 2019 mimi niko very happy katika mahusiano yangu, yani yako hivi yamesimama matamu.
Okay.
Yeah.
Niliona
Hivi karibuni kuna tetesi amini mwaka jana nilikuwepo hapa nakusubiria. Mwaka jana tetesi zimevuma sana, Shamsa karudiana na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Watu wakaona Shamsa kweli kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinapostiwa postiwa kuashiria kwamba wewe na Chidi mmerudiana. Ni kweli sasa hivi uko happy na umerudiana na Chidi ama kuna mshikaji mwingine sasa hivi?
Namba tu ningeweka sahihi kitu kwa sababu nimekuwa nikiuliza sana. Mimi na Chidi tuliachana na tulivyoachana tuje kurudiana. Ni mtu ambaye namheshimu, alikuwa ni mume wangu, ni mwanaume wa kwanza kunitolea mahari, barua, si kunioa, yeye ndio kunifundisha ndoa, kanifundisha biashara, namheshimu kwa hilo. Naye pia nimemfundisha vingi katika maisha yake ambavyo anakuwa navyo, ananiheshimu. So sisi ni watu ambao si maadui, ni marafiki. Sema tu unajua kwa sababu wabongo wamezoea kuona mtu fulani ameachana basi lazima vikumbo wapigane, watukanane, mafumbo, umeona, ndio wanaamini kwamba watu wameachana. Lakini mkisema mmeachana, mkiweka pembeni mahusiano, mkawa marafiki, mkafanya biashara wote, na ukizingatia yeye anajua biashara zaidi kushinda mimi, kanitangulia. Kwa hiyo ukiona ule ukaribu unaona hao wamerudiana. Lakini mimi na mahusiano yangu mengine kabisa na mtu ambaye nampenda sana na ananipenda sana. So hivyo.
Mlifunga ndoa ya Kiislamu eh? Na tunafahamu kwamba na wewe ukifunga ndoa ya Kiislamu it means wewe ni Muislamu na Chidi ni Muislamu pia hivyo hivyo. Tunafahamu kwamba Kiislamu ama kisheria za kidini talaka tatu ndo mnakuwa mmeachana. Akikupa talaka moja it means mnaweza mkarudiana. Akikupa ya pili mnaweza mkasameana. Akikupa ya tatu akitaka mpaka akuoe tena.
Chidi kakupa ama nataka kufahamu Chidi kakupa talaka ngapi?
Niolewe pengine alafu niachike ndo nini. Mimi Chidi kanipa talaka mbili ambazo ni mpaka aje nioe upya, nitolee mahali, yani tufunge ndoa upya ndo tunarudiana. Hiyo talaka mbili. Lakini why tunapoteza muda wa nini? Wanawake watu warembo waliokuwepo aje hangaike na mimi yule yule used jamani. Kuna lipi jipya? So lazima aende sehemu nyingine.
Labda pengine kwa maisha ambayo mliishi nayo na mwenyewe amekiri kwamba kuna baadhi ya vitu vingi umemfundisha na ulikuwa ni mwanamke bora kwake. Pengine labda ule ubora wanasemaga ng'ombe azeki maini bwana, siku zote wema mtu upogo. So labda pengine yale maisha uliyomfundisha atakuwa labda na miss labda au chochote labda kurudiana au chochote kile, labda kuna haja ya kurudiana nyinyi kumaliza ile tofauti na kuendeleza familia.
Labda nikujibu tu kitu kimoja. Yani kutoka moyoni mwangu Mungu ananishuhudia huyu hapa. Kama kuna kitu nakitamani mwaka huu 2022 Chidi aoe jamani. Yani nitashukuru, si niwaambieje. Yani naomba Mungu kila siku, nasemaga hivi, ukimwambia mwenzio baraka inaanzia kwako afu inaenda kwake. Kwa mimi naomba Mungu huu mwaka kabla hujaisha Chidi aoe, na kila siku naombaga uoe. Yani akioa mimi nitafurahi sana kwa sababu pia mimi nitakuwa uhuru. Haya maswala mtu niuliza atakuwa ni mume wa mtu. Maana hata nikiandika hiki nampiga kijembe ex husband au labda sijui hiki. Kwa hiyo nini mzigo ambao naona nimeuvaa mkubwa ambao unanikera. Kwa mimi nachomba Mungu kikweli mwaka usiishe Chidi aoe, na kama nanisikia Chidi Mapenzi ndio uoe baba, oa, ili watu waone kabisa kwamba wewe ni mtu mume wa mtu fulani. Na mimi watu nisumbua kuniuliza maswali kama haya, hawa waandishi wa habari jamani.
Na mwaka 2021 tunafahamu kwamba kulikuwa kuna marafiki zako, wapo marafiki ambao uliona labda kwako hawana potential ukaamua kuachana nao.
Okay.
Na nataka kufahamu bado tunaendelea na wale marafiki ambao wako potential 2022 ama wale wa 2021 walizingua tunaweza tukawapa nafasi?
Mimi naamini kwenye kusamehe, tunasameheana, lakini kaa kule na mimi nikae huko. Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Na mimi ni mtu ambaye si mtu wa marafiki, hilo la kwanza namshukuru Mungu. Mimi rafiki zangu hasa ni familia yangu, hasa wale watu ambao najua wananipenda kutoka moyoni mwao. Nikizungumza hivyo na mimi na familia yangu ndogo ambao nikikutajia kwa haraka na namaliza hata ukinyamsha usiku kwamba kuna mama yangu, kuna mtoto wangu, kuna Obama, kuna Juma, kuna dadangu Sekela, kuna Meki, kuna mdogo wangu, kuna Egra, kuna Suzi. Yani ni watu ambao nikiamka pap nakwambia these are my people. Ni watu ambao wananipenda kutoka moyoni, najua kabisa wananipenda. Nikizingua naumia, nikifurahi, nikitengeneza kitu kizuri wanafurahi. So hivyo.
Okay.
Kwa mantiki hiyo ina maana yule rafiki wa 2021 mlozinguana hamwezi
Tuendelee tu. Yaani kama vita vilitokea vilitokea. Hakunaga vita amani. Kama vilitokea vita mwaka jana tulinuniana, tunaendelea kununiana. Kwani I don't want to talk about her.
bado kuna vita kati yako na Zamaradi Mketela? So vita iendelee.
Jamani niache.
Mabomu tupige.
Niache mimi.
Tuje na vituti.
Okay, moja ya kapo ambayo imeongelewa sana na bado inaongelewa ni kapo ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, na hivi karibuni niliona uliwaposti kwenye Instagram account yako na ukaandika ujumbe fulani hivi na ukamalizia unawapenda. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwao haswa?
Mimi kiukweli ninachowapendea ni kwamba mimi kwanza Aunty ni mtu ambaye namjua sana. Katika watu ambao hawaishi maisha ya ufeki ni Aunty Ezekiel. Yaani hayuko fake kabisa. Kwa hiyo unaona hata kapo yao haina uongo. Unajua kuna kapo zingine mimi nazijua. Mfano mimi mmoja wao, unajua mahusiano kwenye mitandao tusiamini sana. Kwa mfano mimi ni mmoja wao watu ambao nilikuwa nikikanda nalia nikitoka nje, mume wangu nakupenda kwenye mtandao. So mapenzi kwa mitandao yani yasikuumiza hata mdogo wangu. Kaona wala wanapendana mimi si nitapata kama yule. Hapana, hizi ni movie action naanza ni kesi hapa. Ni hivyo. Lakini kwa auntie ni tofauti, ni mtu ambaye namjua, yani yuko hivi. Yani ukimkuta Kusa na auntie, yani katatu maisha ya kawaida, wewe mwenyewe utafurahia, utasema natamani na mimi ni wao. Yani wako sorry, wanaendana tabia zao wote, wambea wambea. Ukikaa hapo ukinuka na utasemwa. Yani ni marafiki wale zaidi ya mapenzi.
Okay, wambea wewe naye Mbea.
Yeah.
Hem, kwanza tupige kwanza story za Kimbea. Bwana, story mkubwa na mdogo, anti mkubwa ameenda age, wengine wanaongea na nini, Kusa mdogo.
Nikwambie kitu. Inapokuja swala la mapenzi, umri is just nothing. Au watu wazima wengine tushakuwaga nao, watu wazima ovyo.
Yaani unakuta mtoto mvulana mdogo lakini ana hekima na busara kuliko hata yule mtu mzima. So when it comes kwenye mapenzi, bwana we, kila mtu ana kitu chake anachokiangalia. Yeah.
Katika watu wazima ulishawahi kupitia mahusiano na mtu mzima?
Why not?
Na leo yupo kwenye filamu ya baba yako.
Nibakishie bado madongo yanatupwa kwamba hajui kuimba.
Tamthilia.
Hapana, najua sana.
Siku hizi anajua kuimba. Rose Ndauka.
Ameimprove sana.
Okay.
Unajua nikwambia kitu asichokijua. Onyewe unaweza ukamsupport mtu katika njia negative lakini unamsupport. Unajua Bongo ningeishia tu kusema Rose anajua kama amefanya vizuri, wasingekuwa na ile akili ya kumsikiliza. Lakini nilivyokuwa against na yeye, watu ndio wakawa hey, hebu tusikize nyimbo yenyewe. Kwa mimi nilikuwa namsupport lakini najua kwanza kathubutu. Yaani mwanamke ambaye anathubutu kufanya kitu kigumu kama hip hop kaweza, ndugu yangu. Kwa hiyo anaweza na nyimbo yake mpya katoa hivi karibuni. Ila sijai.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu labda nahisi kwamba umeamua tu kumaliza kujimaliza tu kwamba ku clear the air. Mtu mwingine anakuambia why uliamua kumcrush kiasi vile, huoni kama ulimtia aibu mwenzako, like kumvunja moyo, ukizingatia ni mtu ambaye ni influencer na mashabiki wengi.
Hapana, sijamtia aibu. Mwenyewe anafurahia. Tulikuwa tunajua behind the scene tunafanya nini.
So ilikuwa ni plan.
Tulikuwa tunasapotiana, yes.
Okay, sawa. Umesema hapa kwamba unatamani kuwa katika mahusiano ambayo yako serious. Inawezekana pia katika mahusiano ambayo yako serious. Hivi ikitokea kwamba kuna posa imekuja kwenu na mtu yuko tayari kukoa, katika hiyo posa ni bwana Rashidi yule yule Chidi Mapenzi anataka kukoa kwa mara ya pili, vipi, nafasi ipo?
Sasa mpaka anakuja kuniposa, mimi si niko kwenye mahusiano yangu ndugu yangu. Yeah, mimi niko kwenye mahusiano ambayo ya mtu nampenda. Sijui kama tuna ndoa huko mbeleni, Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini na enjoy to this moment ambayo tuko nayo mimi na yeye. Ananijua vizuri na mimi namjua vizuri, mapenzi yetu yameshikana hivi, inatosha yani. Ananijua na mimi namjua, yani we are friends more than wapenzi.
Okay, Shamsa umesema familia yako ni ndogo sana na moja ya familia yako umemtaja Obama. Jibu swali na mwangalia Obama anakuangalia. Hasa ukija kwenye swala nina mpenzi wangu nampenda sana, yupo kwenye umakini wa kusikiliza.
He's my first born, ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo anaangalia mama anachemsha au anapatia, naogopa nisije nikamuuzi babake.
So, hapo kwenye babake. Mtu unayedate naye yuko karibu sana na Obama.
Of course wapo karibu. Yeah, wako karibu, yeah, nashukuru Mungu. Yeah.
So Obama ameambiwa wewe anakulinda linda kama hivi umeondoka hapa, akaja na gari Harrier tunakupakia afu
Amna nilinde mimi, bwanangu sio mtu wa kunichunga na niamini. Unajua mwanamke achungwe wala mwanaume achungwe. Yeye ana uhuru wake na mimi na uhuru wangu. So at the end tunajua tunapendana, tunaheshimiana. That's enough. Yeah.
Okay. So first born kaja kumfuata mama.
Yaani huyu ananikiwaga na miondoko yangu ya usiku usiku hivi lazima nisindikize mama yake, naambia niendeshe mwanangu, nimechoka. Kwa hiyo he's there for me.
Okay. Kuna mwaka ulisema unatamani kupata mdogo wake na Terry. Ulisema unatamani sana na Terry amekuwa akikuuliza na tuliwahi kuongeaga ukasema uliwahi kupata ujauzito, sema kwenye ndoa yako ambayo ilikuwepo wewe na Chidi, lakini kutokana na vipigo vya hapa na pale mimba ilitoka. Vipi kwa babake Obama huyo? Kuna
Inshallah tutamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo
sasa hivi unaona umegain sana. So babake Obama yuko vizuri eh?
nimenenea, ananilea, ananipa amani ya roho. Alhamdulillah kwa.
So Obama ategemee mdogo wake mwingine anytime.
Yes. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atatenda.
Kati ya ndoa, mtoto, kipi kwako kitafuata sasa hivi?
Sijui, Mungu mwenyewe ndo anayejua, mimi sijui kwa kweli.
Ukiambiwa Mungu ndo akashuka.
Haiwezekani. Tuta imagine vitu vyote lakini sio vya Mungu. Mimi sijui. Mungu ndo unajua sisi wanadamu tunapanga vitu vingi, lakini Mungu anatupeka katika njia zake ambazo anaona ni sahihi. So mimi sijui. Mungu akinipangia bananza ndoa it's okay. Akinipangia bananza sijui mtoto it's fine. Mimi yote nalipokea alhamdulillah.
Lakini hapo hapo kwenye Mungu anapanga, lakini hata kwenye vitabu vya dini imesema kwamba imani yako ndio itakao kuponya, wanasemaga hivyo.
2000 na
Kwa maana lazima uwe na ile kwamba nataka gari, Mungu atakupa gari, lakini atakupa na nyumba kama extra. Kwako wewe kipi ambacho umekipa priority kubwa dada?
Kikubwa hicho chacho nipangia Mungu. Na pia unaomba usiseme vitu furaha zako sana, kuna husda. Kwa
mahusiano yako haya unayogopa kuyaweka mtandaoni kwa sababu ya husda.
sio tu husda, ni kwa sababu tu mimi ni mama. Yaani naona kama vile Yaani ilete picha nzuri hasa na mtoto wa kiume kwamba leo nipo na huyu, sina uhakika naye tunaenda wapi, tunaishia wapi, kesho tukiachana je, nitamposti mwingine tena, kesho tena tumeachana huyu. Kwa ni bora tu mahusiano yangu ya mimi kama mimi kwa mitandao nibaki mimi na vijora vyangu, mbwembwe zangu, mashauzi yangu, basi maisha yanaendelea, lakini sio mahusiano. Nilifanya mazoezi sana lakini akanishinda ndugu yangu, napenda kula, nikaona najitesa. Nikaona ugali uko wapi? Hii iko wapi mtembele langu, dagaa langu, maisha yenyewe hayaeleweki. Unaweza ukajifanya unajifanya datu unakonda, kumbe mbinguni wanatakiwa watu wanene. Kwa mimi nimeona tu bora nijilie zangu basi maisha yaende. Thank you jamani, I appreciate, I love you so much.
Bongo Trendy TV.